Ni kwa imani kama tulivyofundishwa jana. Kuwa na imani, chezea Mungu. Yote yawezekana kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Hakuna mziki kidogo, yanawezekana. Ni ugonjwa unapona, baraka unapata, unainuliwa mpendwa, ni kwa imani. Tukuza Mungu. Cheza. Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yawezekana kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Ushindi unapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Baraka zinapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote, yote Yote yawezekana kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana,
Yawe, imba yote.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote, yote, yote,
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Weka vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Weka makofi ya juu kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kama unapenda Yesu sema haleluya, haleluya, haleluya. Ikiwa Mungu mwanzilishi amekupatia uzima, piga makofi vigelegele kwa Yesu. Oh, kwa imani, kwa imani yawe, kwa imani, kwa imani,
Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
kwa imani, kwa imani, Oh, kwa imani, kwa imani yawe, kwa imani, kwa imani yawe,
Kwa imani,
kwa imani yawe,
kwa imani.
Piga makofi ye. Piga makofi ye. Weka vigelegele.
Kwa imani, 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 kwa imani.
Ikiwa ile uombalo lile
If whatever you pray for
ni mapenzi ya Mungu na ni agano la Mungu,
is the will of God and it's the covenant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ikiwa kile uombacho kile, maisha yale unayotaka uishi kwayo, una imani na unapenda na havijaja, wewe tulia,
If whatever you pray for, the life that you want to live, you have faith and you love, and it has not yet come, just be calm and leave it to God.
mwachie Mungu. Bwana, mimi nataka, lakini isiwe ni mapenzi yangu.
The Lord, I really want, but not my will.
Mimi nataka
I really want
kuwa na kazi hii na kazi hii, lakini si mimi, isiwe ni mapenzi yangu yako wewe.
to have this job and this job, but not I. Not my will, but your will.
Simama ukimwamini yeye.
Just be firm and believe.
Ni ugonjwa, simama kumkiri yeye Yesu ni Bwana.
It's sickness. Just be firm and confess Jesus is Lord.
Ndio utaona umeomba na unaomba na umeombewa.
You'll see you prayed and you're praying and being prayed for, and you see the devil is really up to it.
Ukiona shetani ndio anakazana, Mungu anakuangalia.
The God is looking at you.
Yaweza kuwa ni Mungu anataka kupandisha step nyingine ya imani.
Maybe God wants to take you to another step in faith.
Maana huyo Shadraka na Meshaki na Abednego walipotoka pale kwa tanuru, walikuwa na imani marudufu juu ya Mungu wao.
When Shadrach, Meshach, and Abednego went out, they had a very great faith.
Marudufu juu ya Mungu wao.
A great faith.
Walikuwa na imani ndiki kubwa.
They had a very big faith.
Walitoka pale wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu.
They came out when they had the Holy Spirit in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu tena kilichowatetemesha.
There is nothing that trembled them.
Ndio wewe ukivumilia dhiki na Mungu akutoe pale, unasikia nguvu zingine mpya za imani baada ya dhiki.
So when you are persevering in tribulation and God takes you out, you feel a new strength in you of faith after the tribulation.
Walitoka pale wamejazwa uwezo mwingine.
They went out when they had a different power.
Ndio mfalme akasema, kutoka leo nchi yangu yote Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Shadrach na Meshaki na Abednego.
So the king said, from today, in our land, the God to be up is Shadrach, Meshach, and Abednego.
Watu wote wamwabudu yeye, sio sanamu yangu tena.
All people, let them bow down, not my idol.
Kwanza ichomeni yote.
Burn it down.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamwabudu Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego.
Let them worship the God of Shadrach and Meshach and Abednego.
Nao walikuwa ni wanadamu kama sisi.
And they were human like us.
Mungu wa Ibrahim, na ndiye huyo tunayemwabudu yeye.
The God of Abraham. And this is the same God we are worshiping.
Mungu wa baba yetu missionary na mama yetu mwanzilishi,
The God of our missionary and our founder mother.
ndiye huyo tunayemwabudu yeye.
That's the God we worship.
Akina Ibrahim, Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wakiabudu Mungu wa baba yao, baba zao Ibrahim, Meshach na Abednego, Mungu wa baba zao hao.
Meshach, Shadrach, and Abednego, they used to worship the God of their fathers. Abraham, that's the God of their fathers.
Maana walizaliwa wakiona baba zao wanaabudu Mungu wa Ibrahim na Isaac na Jacobo, nao wakawa wanamwabudu yeye.
Because they were given to, they were worshiping the God of Abraham and Isaac and Jacob. And they were worshiping that God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sisi leo tulikuwa na miungu yetu ya baba zetu, koma, vigango, dini zetu, lakini tulipokutana na baba missionary na mama mwanzilishi, wanaabudu Mungu wao wanayemwamini kwamba dhambi zinasamehewa kwa njia ya toba na kutubu na kuacha.
So today we are here. We had our gods of our fathers. We had sickness. We had sorceries. We had our own dominion. But when we met with missionary and our founder mother, they were believing in their God. That they were believing that sin is forgiven by confession. And when we believed in him, all the sicknesses and colors that had overcome, all the physicians and all the physicians, hallelujah, by believing in their God, Tukaona uzima na
Tulipomwamini yeye, magonjwa sugu ambayo alikuwa ameshinda wataalamu na waganga wa kienyeji, haleluya, kwa kuamini Mungu wao We saw wellness.
Mungu wa baba yetu.
The God of our Father.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.